Afisa mkuu katika wizara ya mpangilio maalum sawa na afisa mtendaji katika wizara ya michezo kaunti Isiolo, Hassan Abdurahi Hassan alipatana na kibarua kigumu wakati alipojaribu kuwatuliza mamia ya vijana waliofurika katika ofisi ya katibu wa kaunti Dade Boru wakitaka majibu kuhusiana na lini ujenzi wa uwanja wa michezo wa Isiolo utakamilika. Afisa huyo akipatana na ghadhabu za vijana waliokuwa wamejawa na hamaki. Hata hivyo, alitoa hakikisho kwa vijana hao kwamba serikali ya Gavana Abdi Guyo itakuwa inashughulikia malalamishi yao.
Nataka kuguzia hii ya bursary. Naanzia bursary because as we speak now mimi ndio niko acting chief officer education. So chairman, hao vijana 150 through the na SG pia mtatuletea hii majina, lakini kwa sasa tunajua Kenya mzima bursary imesimamishwa kidogo. The government wanataka kuweka bursary in one pool so that they can see how they can help better, hata kama ni secondary ama university wafanye free. Hii kesi ikitoka kotini, so we are waiting for the court ruling. Once ikisema tuendelee, I assure you chairman that these people will get this good money to help them kusoma. Pia hapo kwa job opportunities na contracts, uwanja ambazo bado hazijafanywa, bado kazi haijapeanwa, I assure you chairman, hizo contracts zitapeana kwa vijana through chairman. Na nafurahi venye mnaheshimu viongozi yenu. So when we give such things kama bursary ama hizi contracts, tutapeana through the officials, you will choose who is who to do the work. Hapo kwa sport bill, I want to assure you that today is Friday, the next working day is Monday. Sawa? Na nyinyi mnasema mnarudi Monday. So chairman, nilikuwa naomba sana. Unajua mmeongea, siwezi niwadanganya. Unajua tunaongea, si ndio? Nimewasikiza, sasa ndio niseme yangu. Chairman, naomba Monday itakuwa ngumu kidogo. You see the next working day ya serikali ni Monday. Na hiyo Monday asubuhi mkituraukia hatuwezi maybe kufanya hizi vitu. So naomba, unajua, halo, halo. Hata mimi ni kijana tu kama yenu, kama nyinyi. So mnisikize tu kidogo, naomba. Unajua nimesema naomba. Unajua tunataka kusema kitu na kutenda, si ndio? So Monday itakuwa ngumu kidogo. So chairman, naomba tukutane Thursday. Thursday. Because in the Monday, Tuesday, Wednesday, we work on this thing so that out of this thing, we'll give you a good feedback by Thursday. Si ndio? Yeah. Hiyo Thursday, before you come, that Wednesday we'll sit with the officials. Nikienda kwa mambo mengine, equipment. Hello. Sawa, asanteni, asanteni. Equipment, for equipment, chairman, kitu kama equipment, football na jezi, ni kitu ambayo hatufai kuongelea. Maybe na department maybe watu wamezembea huko, na hii through the CS tutasukuma hii kesi kama ya football na jezi itashughulikiwa haraka iwezekanavyo. Capacity building, sawa sawa, tutashughulikia capacity building. For capacity building hiyo ndio tutakutana by hiyo Thursday, Wednesday mkutano tutapata feedback. For match fee, hii pesa ni kwa kweli mimi na agree with you, even me I'm a player. Mimi nachezanga namba 8 na chama mtanitafutia timu moja, ile timu iko chini ndio wakuje juu niwasaidie. So kwa matches hii hamfai kulipa, mnafaa kusaidiwa na serikali, and I promise you Hii hamtalipa going forward. For small feats, venye nilisema hapo awali, mimi ni CEO special, I mean special program. Na hii mambo na maji ni kweli imeharibu uwanja kama ile iko hapo karibu na Safi Estate. Najua uwanja mingi zimeharibika, mpango ziko, tutarekebisha. But I'm just touching on it, but on when we sit on that day, we'll get a concrete answer towards all this. Kwa mambo na dawa, tunajua hata sisi county tunajikaza, pia hata governor hata December si organize tournament, si ndio? Ndio vijana wakuwe engaged. So hata hii drugs will capture in that report. Then maybe a day before that meeting, as a county we'll sit before we sit with your team so that we can see how we can partner with the department kama NACADA so that we can see venye tutasaidia vijana yetu. For stadium, as we know, stadium ilianza before our governor ingie, si ndio? Unajua youth leader alisema tuongee ukweli. So hiyo stadium iko na court, iko na kesi ambayo inaendelea huko EACC. And you know we are law abiding people. We don't want mali kuna sheria, mali kuna kesi inaendelea, lazima sheria ifuatwe. So hii nita address kwa mkubwa wetu His Excellency the Governor venye ataongea hii kesi iharakishwe ndio vijana uwanja imaliziwe, vijana wapate mahali ya kuchezea.
Kutoka ofisi ya katibu wa kaunti, langu jina ni Wajumbi Kamachu.